Nimeona video ya Darassa na Harmonize, wimbo unaitwa Mazoea. Umeitoa ile ambayo collab tuliona. Of course, maandishi mazuri, uandishi mzuri kabisa, wala haina ubishi, wimbo mzuri, wala haina ubishi. Yani hiyo lazima tukubaliane nalo. Wimbo mzuri, maandishi mazuri, wamekutana wasanii wakali. Narudia kauli yangu hiyo. Tunafanya muziki average. Yani huwezi kushtuka aina ya muziki ambao tunaufanya. Yani mimi ninachopenda tu sio amapiano, ni bongo flavor. Unapoona ukubwa wa Darassa, ukubwa wa Harmonize, wanatoa wimbo average, ni failure. Ukikutanisha wasanii kama level ya Harmonize na Darassa, tunahitaji tuone hiti, nyimbo kubwa. Yani level yao ule wimbo unatakiwa uwe international, bonge moja la wimbo. Huwezi kumkutanisha Messi na Ronaldo kwenye timu moja, halafu watu wakascore goli moja. Ukimkutanisha Messi na Ronaldo kwenye timu moja, tunategemea tuone goli over 5, goli 5, goli 6, goli 7. So nakuja kwenye wimbo wa Mazoea wa Darassa na Harmonize. Unapokutanisha wasanii wakubwa kama Harmonize na Darassa, man, tunatakiwa tuone bonge moja la dude. Hebu vuta picha, tukamkuta Justin Bieber na Chris Brown, ngoma moja. Drake na Justin Bieber, ngoma moja. Unategemea nini? Ngoma moja, Drake, Justin au Chris Brown, unategemea nini? I think collab zao umeziona. Unamkutanisha Davido na Wizkid, unategemea nini? Watoe ngoma ya kawaida, level ya kawaida? No way. Darassa ni msanii mkubwa wa hip hop sana. Yaani hiyo wala tusipepese macho. Darassa ni big giant kwenye upande wa hip hop sasa hivi. Harmonize ni msanii mkubwa wa Bongo Flava. Mafiga matatu, Harmonize yupo. A-list yupo. Darassa yuko A-list ya wasanii Tanzania overall currently yupo. Unapowakutanisha lazima waproduce kitu kikubwa. Lazima watoe ngoma kubwa. Unapotoa ngoma hii ya average Mazoea, yes, it's average song man. Wimbo wa kawaida level yao, wimbo wa kawaida. Yaani Darassa na wimbo wa kawaida bosi. Yaani wala tusizunguke tukani, wimbo wa kawaida level yao. Wale ni wasanii wakubwa na impact kubwa sana. Wakitoa wimbo level hii wa kawaida. Sasa hivi ukifanya vizuri ndani ya mipaka ya Tanzania hujafanya chochote. Lazima tuambizane ukweli. Lazima uvuke mipaka ndio tuone huyu kama mkubwa. Sasa hivi unafanya ndani, nani ana who care? Who care ndani? Na hii sio wao tu. Angalia Nandy na Billnass. Angalia Nandy na Totorimi. Hata strategy za kuachia wimbo wasanii wetu hawajui. Nandy unaachia wimbo mix nyumba. Wimbo mix nyumba pale pale. Watu wa concentrate na nini? Wimbo nyumba. Nini watu wa concentrate? Ndio maana hauendi popote. Unaenda wapi Totorimi? Hauwezi kwenda popote. Billnass ameachia kinamba namba, baada ya siku moja anaachia Totorimi na mke wake. Unategemea watu wanapiga hatua gani hapo kimuziki hapo? Wasanii wetu wanafanya kazi kimazoea, lazima tukubali. Mnafanya kazi ili mradi mna nyimbo mnaachia tu kimazoea, na ndio maana hatuwezi kupiga hatua kimuziki. Mimi nawaambieni, hatuna strategy nzuri za kuachia nyimbo. Unaachia nyimbo Totorimi, unatambulisha na nyumba. Watu wa concentrate na biashara gani? Ya nyumba, ya wimbo? Unawachanganya even hata mashabiki. Maana yake ni kwamba umefeli ki strategy za kuachia nyimbo. Kwa nini tuanze kuzungushana kuvuta maneno hapa? Nandy, Totorimi umefeli strategy za kuachia nyimbo. Imeflop, yani kwa kauli nzuri tunasema imeflop. Kama Nandy yeye mwenyewe alivyo flop. Nandy ka flop kimziki. Lazima akubali. Ndio maana nasema mimi msanii nikimwambia kitu akakasirika, yeye anajimaliza. Fanyia kazi. Kama nimeongea maneno 10, wewe fanyia kazi mawili tu. Nandy umeflop kwenye Bongo Flava currently, umeflop. Umechia nyimbo nyingi hapa baada ya kuachia da. Nothing. Nothing kwa level yako. Umeflop. Yes, kwa sababu unafanya muziki average. Unafanya muziki average wa kimazoea. Umeflop. Strategies. Huwezi ukatambulisha nyimbo ukatambulisha na nyumba muda huo huo. Totorimi imefeli, imeflop kwa sababu ya strategy. Vitu vidogo sana, strategy za kuachia nyimbo. Usikasirike, ukikasirika hatuwezi kupiga hatua. Lazima tuwe na watu wa kuwa challenge nyie wasanii. Tusipo wa challenge mtabweteka. Strategy za kuachia wimbo zimefeli za Nandy, Totorimi, kolabo yako na Billnass. Tena miongoni mwa wasanii ambao wanatoa kolabo nzuri na kwa hit ni wewe na Billnass. Level Nandy alikuwa ashafika msanii wa kimataifa, alikuwa juu Nandy, international artist. Currently Unamuona wapi? Kwani tusiongee? Wewe unamuona Nandy wapi kimataifa? Wapi karizika? Sasa kama tutakuwa na wasanii wenye mentality wakipata visenti kidogo wanarizika kwenye mziki, huu mziki tuendelea kuangalia humu humu, tuangalizana hapa, tuendelee kutazamana hapa, anakuja mtu anafanya anaondoka. Hatuwezi kupiga hatua kimuziki kama tutakuwa tunafanya muziki wa kimazoea. Mtu anafanya kazi akipata hela akanunua gari akajenga nyumba, ameshamaliza. Nandy anategemea nyumba ndio ifanye promo ya wimbo. Are you serious? Njia za kufanya promo Nandy kafeli, hafanyi promo, kaachia nyimbo ameshaachia. Mme wake Billnass ndio usiseme, anaachia kinamba namba baada ya siku totorimi. Kila kitu tayari. Wewe unasikia kinamba namba, utasikia tu kwenye TikTok huko, kinamba namba, kinamba namba, mtaani. Whozu kaachia mi, kafanya nini? Zimefika wapi? Nyimbo za ya Whozu zinafika wapi? Wapi? At least Wema Sepetu ndio mapenzi yana trend na Wema. Yaani sisi tutapata shida sana kupata wasanii ambao watakuja kurithi mikoba ya Diamond na Ally Kiba. Tutapata muda sana. Angalia wasanii mithili ya Whozu huyo. Anafanya nini Whozu na wimbo wake wa Mi? Oh hallelujah. Yes, chorus nzuri. Kaimba vizuri kidogo, lakini ni nyimbo ambazo haziwezi kufika popote. Hazifiki popote kwa sababu ya strategy zao za uachiaji wa nyimbo, za kufanya promo, za kunini. Angalia. Yeye msanii leo anaenda kumchukua ex ndo anafanya promo. Hata mbinu ya kufanya promo hana. Anatafuta attention kiki kupitia ex. Wewe wasanii wale unaozungumzia nini kwenye muziki? Nini? Unaongea nini? Sio mtumie hata Wema basi. Fanye promo. Anamuwaza ex ndo mfanyie promo. Huyo msanii leo utakuja usema eti msanii naye upinzani, msanii ataingia kwenye ushindani, msanii atafika wapi? Afike wapi? Eti ataenda kimataifa. Kimataifa ipi? Lini umeona hata ana moment, ana nini? Ana movement za kwenda international Whozu? Wapi? Collabo na nani? Kafanya nini? Nyimbo zake zimefika wapi? Sasa wale ndio aina ya wasanii tulionao Tanzania. Hawana hata movement yoyote. Anaachia wimbo tu, anamtafuta ex, njoo nifanyie promo, imeisha. Hauna shida. Msanii anaweza akafanya vizuri kabisa. Lakini angalia strategy za wasanii wetu. Wanafanya nini? Whozu mapenzi ndio wanamtambulisha kwenye game. Yaani Whozu ka trend kupitia Tunda, ka trend kupitia Wema. Kutrend kupitia wimbo kimziki nothing, nothing. Hao akina Billnass. Unaachia nyimbo ndani ya wiki moja, nyimbo mbili, huna uwezo wa kufanya promo. Promo yenyewe huwezi. Ila ndani ya siku mbili wimbo. Bro. Bro bwana. Hayo tunakuwa tunadanganyana kiukweli yani. So wasanii wetu strategy ndio zinawaangusha. Usimamizi, management. Management. Nani anamsimamia? Nani anamshauri Whozu? Nani anamshauri Billnass? Una njia kinamba namba, nyimbo nzuri kabisa. Unaachia tena Totorimi, nyumba juu. Nyumba imekuja kuua hata trends ya nyimbo zenu. Yes, wimbo ndio kaanza kutrend wimbo. Nani nyumba? Sasa nyumba ndio inaingiza hela au muziki? Kipi ni biashara, nyumba au muziki? So naangalia kile ambacho ni biashara wanakiua. Halafu mnataka leo tuingie kwenye ushindani kimataifa, tukompete na Nigeria, tukompete na South Africa. Ni ngumu sana wazee wangu. Mimi nawaambieni ni ngumu sana kwa aina ya wasanii tulionao.